Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu, Zuhura Kopa huyu pamoja na mwanadada Mange Kimambi. Na sasa hivi bwana, hapa Mange Kimambi ameweza kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kumtumia Zuchu zawadi ya maua akiwa nchini Nigeria. Na nimekwisha kukuletea video ambayo Zuchu ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Snapchat na kudai kwamba ametumiwa na mpenzi wake. Sasa kama tunavyofahamu story ambayo ipo ni Zuchu kudeti na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwenye kila kitu ambacho tunakuwa tunakiona basi Zuchu tu akisema kwamba ametumiwa na mpenzi wake, manake tunaamini huyo atakuwa ni Diamond Platnumz. Kwa Mange Kimambi pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na hiyo zawadi, na nadhani tuangalie sasa hapo video alafu tu tuangalie ni kitu gani ambacho Mange Kimambi ameweza kukizungumza.
Oh my God. Oh baby. I've eaten. Nimeshakula hapo guys, jamani. I love you. Oh my God. Oh baby. I've eaten. Nimeshakula hapo guys, jamani.
Unaona bwana. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hiyo video, unaweza ukaona furaha ambayo yuko nayo Zuchu, lakini vile vile kuna memo humo ambacho mpenzi wake Zuchu sasa huyo ambaye ni Diamond au mtu mwingine kakiambatanisha, ambako upo unaona kabisa anasema nakutakia performance njema. So hiyo ilikuwa ni siku moja kabla ya kwenda kuperform kwenye show yake ambayo alienda kuifanya huko nchini Nigeria. So Mange Kimambi baada ya kuona hivyo amekuja na kupost hiyo video kwake, alafu nakuja na kusema kwamba Diamond Platnumz kamtumia mpenzi wake Zuchu maua. Kamtumia mpenzi wake Zuchu zawadi ya maua. Kama tunavyofahamu pia Mange Kimambi waga ni shabiki mmoja mkubwa sana wa hili penzi la Diamond na Zuchu. Kwa hiyo maana yake kwenye kitu ambacho kinaendelea chochote kile kati ya hawa watu wawili, basi lazima afurahie sana na aje akizungumzie. Kwa Mange Kimambi akaja akasema wow, asema kwamba akafurahi kupewa maua na bebi wake jamani. Anasema kwamba hiyo NB ndo short for Nasib. Anasema kwamba hello, anasema kwamba in Eliza voice. Oh yeah, anasema niwapeni story alivyoumia mguu. Anasema ule mguu alivyoumia alikuwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Yani alikuwa ndo kwanza ndo kwamba yani alikuwa ndo anaingia kwenye gari yake arudi kwake. Jamani, hii ni story sasa ambayo Mange Kimambi pia akaweza kuunganisha kwa sababu kipindi Zuchu ameumia mguu wake, Mange Kimambi tu alimtakia pole na nini na vitu kama vile. Lakini leo hii amekuja kutoa story ilivyokuwa mpaka ule mguu wake akawa amepata jeraha. So anasema kwamba niwapeni story jamani ilivyokuwa mpaka ule mguu wake akaumia. Anasema ule mguu aliumia akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Yaani alikuwa ndo kwanza anaingia kwenye gari ya Diamond Platnumz arudi kwake, ndo akateleza akadondoka chini pu. We, unaambiwa Diamond akampeleka hospitali mwenyewe, unaambiwa anambembeleza bibi, utasema mguu umekatika. Kumbe kaumia kidogo tu. Ila hawa watu wanapendana kweli, ni kweli vile tu kwamba wanapendana kweli. Ni vile tu bado macho kwamba bado macho juu juu. Anasema kwamba hajatu, kwamba ni vile tu bwana ambaye ni Diamond Platnumz bado macho juu juu hajatulia, ila Zuchu Mzanzibari atavumilia vitimbi vyake vyote. Kwa Mange Kimambi ameweza pia kudodokeza hapa bwana ilivyokuwa. So anasema kwamba hapo alikuwa ni kwa Diamond Platnumz ambako ndo kwanza alikuwa anaaga sasa atoke pale kwa Diamond Platnumz kwenda nyumbani. So akawa katika kuingia kwenye gari akawa ameteleza kwenye gari akaanguka chini. Lakini jamani kweli kuteleza tu kwenye gari kuanguka chini ndo goti liumia kiasi hicho. Okay. Sijui lakini aliteleza vipi hapo. Kwa sababu anasema kwamba Yaani alikuwa anaingia kwenye gari yake arudi kwake, ndo akateleza akadondoka chini pu. Anasema we Diamond Platnumz akampeleka hospitali mwenyewe, unaambiwa anambembeleza bibi, tulia tulia bibi, utasema mguu umekatika, lakini kumbe kapata maumivu kidogo, kaumia kidogo tu. Sio mbaya lakini so comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameandika hivyo na kutupa kidokezo kidogo kuhusiana na story nzima ilivyokuwa mpaka mguu wa mwanadada Zuchu ukawa umeumia. So huyu hapa anasema kwamba du, maskini Zuchu, pole sana, kumbe ndo uliumia hivyo, kumbe ilikuwa kwa bibi wako jamani, lakini ukiumia na bibi yako aga haiumi sana jamani. Eti mtu ukiumia mbele ya bibi wako waga haiumi sana kama ambavyo unaumia ukiwa mwenyewe. Ni kweli? Hebu tuambieni bwana, watu wenye mabibi zenu, ishawahi kuexperience kitu kama hicho? So hapa anasema kwamba ukiumia mbele ya bibi wako waga haiumi sana kama ukiumia ukiwa peke yako. Huyo mwingine akaja akasema vipi jamani kuhusiana na Aaliyah? Jamani Aaliyah sasa hivi nadhani kasha endelea na maisha yake kwa sababu sasa hivi naona azungumziwe kabisa kujihusisha katika mahusiano yeye pamoja na Diamond Platnumz. Kia kipindi kile mambo ya mimba kuchomoka, Mange Kimambi aliweza kutuletea pia taarifa kwamba bwana Aaliyah karudi kazini sasa, lakini vile vile aliweza kutuletea taarifa kwamba kodi ya nyumba ya mwanadada Aaliyah ilikuwa imeisha na Mama Dangote akawa anamuomba Diamond Platnumz aweze kulipa hiyo kodi ya nyumba, lakini Diamond Platnumz akawa anakataa kwa sababu ya Zuchu kwamba Zuchu bwana amemzuia Diamond Platnumz asiweze kutoa pesa ya kodi ya nyumba kwa Aaliyah. Kwa hiyo kulikuwa na kamzozo fulani ambako kalikuwa kanaendelea huko kwenye familia kutokana na maneno ya Mange Kimambi, japokuwa sasa inasemekana kwamba familia inamkubali sana Aaliyah kuliko Zuchu. Kwa hiyo ndio maana sasa familia ilikuwa inampigania, Mama Dangote alikuwa anampigania Aaliyah aweze kupata kodi ya nyumba. Na kutokana pia na upepo ulivyokuwa unazidi kwenda, kuna kipindi ambapo iliweza kuonekana kwamba Zuchu ameweza kupokelewa kwenye familia na wanampenda sana lakini vile vile ikaonekana hata Aaliyah bado si kwamba hawampendi, wanampenda pia. Ndio maana katika shughuli tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinaendelea pale kwenye familia ya Mama Dangote tulikuwa tunamuonapo Aaliyah, kama sio Aaliyah basi tunamuona Zuchu, na ukimuona Zuchu basi Aaliyah kumpata pia ilikuwa ni ngumu, au ukimuona Aaliyah sehemu basi kumpatapo Zuchu ilikuwa pia ni ngumu kutokana na hawa watu tetesi zao za kutopatana, au sio? Ni baadhi ya komenti za watu hizo. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.